Ni nusu ya mwaka 2022 imetimia bila star wa Bongo Flava toka Kings Music Alikiba kuachia wimbo wote ule mpya kwa ajili ya mashabiki wake tangu alipotoa albamu yake ya tatu Only One King hapo Oktoba 4, 2021 ikiwa na nyimbo 16. Kwa ujumla Alikiba na miezi zaidi ya 8 ya ukimya. Hii ni tofauti kabisa na wasanii alioachia nao album kwa pamoja kipindi hicho. Hata hivyo, hili ni jambo dogo sana kwake, kwani aliwahi kukaa kimya kwa miaka miwili hadi aliporejea kishindo na wimbo wake wa Mwana hapo Julai 2014 ambao ulikuwa ndio wa kwanza chini ya Rockstar Africa baada ya kufanya vizuri kwenye mradi wa 18 ulioachia ngoma Hands Across the World. Utakumbuka video yake iliyotoka Disemba 19, 2014 ndiyo iliyotazamwa zaidi YouTube upande wa Alikiba ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 27.7 ikifuatiliwa na video ya wimbo na Haramia yenye watazamaji milioni 14. Alikiba alikuja kukaa kimya tena kwa zaidi ya mwaka mmoja hadi aliporejea na ngoma Seduce Me hapo Agasti 23, 2017 akiwa chini ya Sony Music Entertainment Africa. Ni wimbo ambao Alikiba alipanga kumshirikisha Ne-Yo kutokea Marekani, ila akaachana na mpango huo baada ya kuona amefanya kolabo na wasanii wengi Afrika. Seduce Me video yake ilifikisha watazamaji milioni 1 ndani ya saa 37 na kuweka rekodi kama video iliyotazamwa zaidi Bongo kwa muda mfupi, huku ikivunja rekodi iliyokuwa inashikiliwa na Diamond Platnumz kupitia video ya wimbo wake Salome iliyofikisha watazamaji milioni 1 kwa saa 48. Ikumbukwe ngoma zote mbili, Mwana na Seduce Me, ambazo zilimpa Alikiba ushindi huo zilitengenezwa ndani ya Combination Sound kwa producer Man Walter ambaye aliachia kufanya kazi na msanii huyo kwa madai ya kutolipwa stahiki zake, kitu ambacho Alikiba alikikanusha vikali. Kwa mwaka huu ameachia video mbili tu kutoka kwenye albamu yake hiyo ambazo ni Utu na Niteke, akiwashirikisha Black Diamond kutokea Afrika Kusini na kuhitimisha jumla ya video 8 kutoka kwenye albamu hiyo Only One King. Video nyingine zilizotoka hapo awali mwaka 2021 ni Infidele, Ndombolo, Saluti, Jilasi, Oya Oya na Bwana Mdogo.